Kutokana na maoni ya watazamaji wengi kutoelewa video hii kutokana na matatizo ya sauti, video hii inarudiwa tena, hivyo nina imani utaweza kufurahi na kuweza kuielewa kabisa. Hebu twende moja kwa moja. Gucci ni moja ya bidhaa chache sana duniani ambazo hazihitaji kutumia nguvu kuzitambulisha, na hii ni kutokana na ubora wake, lakini pia zimekuwa sokoni kwa zaidi ya miaka 100. Katika wakati wote huu, neno Gucci limeonekana kwenye bidhaa mbalimbali, kuanzia mabegi, viatu, perfume pamoja na nguo. Gucci si bidhaa tu, bali ni alama ya hadhi. Na kwa sababu hiyo, kwa miaka kadhaa tumekuwa tukiona Gucci mwilini mwa watu maarufu duniani, kuanzia wanamichezo, wanamuziki na hata wana wa kifalme. Sasa leo siko hapa kukuelezea uzuri wa Gucci, bali kukupa historia ya bidhaa hizi ambazo hadhi yake ni ya juu sana kiasi kwamba huwezi kuamini kuwa ziliundwa kwa mara ya kwanza na kijana mhudumu wa hoteli. Lakini kabla sijakupa kisa hiki, jiunge nasi kwa kubonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele iliyo pembeni yake, na mimi naitwa Justin Shedi. Sasa tuende kazi. Historia ya Gucci inaturudisha siku ya tarehe 26 mwezi March mwaka 1881 huko jijini Florence, Italy, ambapo mtoto alizaliwa kutoka kwa wazazi wawili waliokuwa na biashara ndogo ya kutengeneza kofia za majani, na walitegemea sana mtoto wao huyo aje aendeleze biashara hiyo hapo atakapokuwa mkubwa. Na mtoto huyo anaitwa Guccio Gucci. Kinyume na mategemeo ya wazazi wake Gucci, biashara hiyo ya kofia za majani ilifirisika na wakawa hawana kitu. Na wakati huo Gucci alikuwa na umri wa miaka 17, hivyo familia ikawa sehemu mbaya, na hii ikapelekea baba yake Gucci kumfukuza kijana wake nyumbani. Baada ya kufukuzwa, Gucci alipanda katika meli ya mizigo na kwenda London, Uingereza. Kijana huyu alikuwa na bahati sana, kwani baada ya kufika tu alipata kazi katika hoteli iliyoitwa The Savoy, ambayo ilikuwa ni hoteli ya kifahari sana kwa wakati huo jijini London. Na Gucci alikuwa akifanya kazi kama waiter, mbeba mizigo ya wageni, mwosha vyombo na mhudumu anayekaa kwenye eleveta. Sasa eleveta au lifti ilifanya kazi yake iwe na hadhi, kwa sababu kwa wakati huo The Savoy ndiyo ilikuwa hoteli ya kwanza kabisa duniani kuwa na eleveta au lifti kama wengi tulivyozoea kuiita. Hivyo yoyote aliyekuwa anahusika na lifti alikuwa akionekana mtu wa maana sana. Akiwa pale, Gucci alianza kugundua jambo. Kwa kuwa sehemu hiyo ilikuwa ni sehemu ya watu wenye fedha kuenjoy maisha, Gucci alianza kuona kuwa watu hao walikuwa na jambo moja tu la kufanana. Watu hawa matajiri walikuwa wakipenda sana kupendeza, lakini kubwa zaidi walikuwa na mabegi ambayo yalionekana kuwa na ubora sana na wala hawakuonekana kama wanajali kuhusu bei. Hii ilimfikirisha sana Gucci, ambaye baada ya kufanya kazi kwa miaka kadhaa alikuwa akishakusanya kiasi fulani cha pesa. Hivyo mwaka 1901 akafunga safari na kurudi nyumbani Florence, Italy, ambako baada ya kufika tu hakukaa sana, akaanza kazi katika duka linalouza vitu vya zamani sana. Na ikawa katika kazi hiyo alikutana na mrembo aliyekuwa fundi kushona aitwaye Aida Cavelli, na wawili hao wakaoana. Wakati wakiendelea kufurahia maisha ya ndoa, mwaka 1914 vita ya kwanza ya dunia ikaanza, na kama ilivyo kwa vijana wengine, Gucci alitakiwa kwenda kupigana vita, na kwa bahati nzuri alirudi salama vita ilipokwisha mwaka 1918. Baada ya kurudi alikuta uchumi uko chini sana, na hii ni kutokana na athari za vita, na vijana walikuwa wakitafuta kazi kila kukicha. Hivyo Gucci akapata kazi kwenye kiwanda cha bidhaa za ledha. Ikawa katika kiwanda hicho bosi wake alimfundisha njia zote za kutengeneza bidhaa nzuri za kutoka kwenye matilio ya ledha. Gucci alikuwa na kichwa chepesi sana, hivyo alielewa kwa haraka. Baada ya kuona hivyo, bosi wake akamchagua kwenda kwenye tawi la bidhaa zao huko Roma, lakini mke wake Gucci aligoma kwenda na Gucci. Hivyo Gucci akawa akienda na kurudi kila wakati. Kila alipokuwa akirudi, Gucci alikuwa akitamani afungue duka lake mwenyewe jijini Florence. Na siku moja wakati wakitembea tembea na mkewe, waliona sehemu ndogo ya duka ikiwa inapangishwa, hivyo wakaamua wachukue eneo hilo ili Gucci afungue duka lake. Hawakuwa na fedha inayotosha kuanzisha biashara hiyo, hivyo wakachukua fedha yote ya akiba, pia wakakopa.
Na hapo ndipo Gucci alipoanza kuuza mabegi ya ngozi na alikuwa akiyanunua kutoka kwa watengenezaji mbalimbali. Lakini mabegi haya yalikuwa hayana ubora na hadhi kama waliokuwa wanatumia matajiri katika hoteli ya Savoy. Hivyo ili kutatua hili, Gucci akaamua kuanza kutengeneza mwenyewe, kwani alikuwa na uzoefu mkubwa sana wa bidhaa za leather. Duka lake akalipa jina la Varegeria Guccio Gucci, lakini baadaye akafupisha na kuliita Gucci. Na baada ya muda, Gucci ikaanza kukua na kuwa maarufu kwa matajiri na watalii wenye pesa katika eneo la Florence. Lakini hii haikumaanisha Gucci alikuwa amefanikiwa. Hapana, alikuwa anapitia wakati mgumu sana, kwani alikuwa akichukua mali ghafi kwa mkopo kutoka kwa wasambazaji, lakini hata wale aliowakopesha bidhaa zake za mabegi hawakulipa kwa wakati, hivyo akawa na madeni mengi sana. Hakuwa na namna, ikabidi awaambie familia yake. Na hapo ndipo alipopata msaada kwa kijana aliyekuwa anataka kumuoa binti yake. Kijana huyu alimpa Gucci fedha ambayo aliitunza ili aje amuolee mtoto wa Gucci. Baada ya kupata pesa hiyo, Gucci aliwalipa wadeni wake, na baada ya miezi kadhaa ya biashara akafungua karakana yake na kuwaajiri wafanyakazi kadhaa wenye uwezo wa hali ya juu. Wakati biashara ikiendelea vizuri, uongozi ukabadilika na serikali nyingi zikaanza kuweka kodi kubwa sana, na hii ikapelekea Gucci ashindwe kuingiza leather ya kutosha nchini kwake. Hivyo akaamua kubadilisha bidhaa na sasa akaanza kutengeneza handbag na mabegi ya nguo ambayo leather iliwekwa kwenye sehemu chache zinazotumika tu kama kwenye mishikio pamoja na kwenye kona. Baadaye akaanza kutengeneza mikanda, wallet pamoja na viatu. Biashara ikiwa inaendelea kunawiri, mtoto wa Gucci aliyekuwa anaitwa Aldo, ambaye alikuwa ametembea sana barani Ulaya, alimshauri baba yake kufungua matawi Uingereza na maeneo mengine, lakini Gucci alikataa akisema kuwa itakuwa ni hatari kwao na wanaweza pata hasara. Aldo akachukua mkopo kwa siri na kwenda kufungua tawi jijini Roma. Huu ulikuwa wakati mzuri sana, kwani baada ya vita ya pili ya dunia kuanza, Roma iliachwa kuwa eneo salama. Hivyo baada ya duka la Gucci kufunguliwa, wanajeshi kutoka sehemu mbalimbali walimiminika kwenda kuwanunulia zawadi wazazi wao na wapenzi wao katika duka hilo la Gucci. Katika miaka 1950, Gucci wakafungua duka lingine jijini Milan. Wakati huu mtoto wake Aldo akiwa na kaka zake wawili Vasco na Rodolfo walikuwa jijini New York wakifungua tawi jingine kwa siri, lakini baba yao alipopata taarifa aliwarudisha nyumbani haraka. Mwaka 1953 Gucci akafungua duka lake la kwanza Marekani, na duka hili lilipendwa sana, kwani kwa wakati mfupi tu liligeuka kuwa sehemu ya watu maarufu kwenda kujipatia bidhaa. Na hapa ndipo Gucci walipoanza kuyaona mafanikio ya kweli. Lakini miaka miwili baadaye jambo baya linatokea. Wakati akijiandaa na mke wake kwenda sinema, Gucci wanapata shambulio la moyo, anaanguka na kufa hapo hapo. Katika usia wake, Gucci aliwaachia kampuni hiyo watoto wake Aldo, Vasco na Rodolfo, lakini kulikuwa na mtoto wa kike aliyeitwa Griselda ambaye mchumba wake ndiye aliyeiokoa kampuni na hela ya kumwolea binti huyu. Lakini cha kushangaza, binti huyu hakupewa chochote. Akajitahidi sana kuwaburuza kaka zake mahakamani, lakini akatoka mikono mitupu. Hivyo rasmi kampuni ikawa mikononi mwa wanaume, ambapo Aldo aliendelea kuikuza brand ya Gucci Marekani, huku Rodolfo akiwa kwenye store yao kubwa jijini Milan na Vasco alikuwa akisimamia kiwanda jijini Florence. Na wakati huo bidhaa za Gucci zilikuwa zinazidi kupata umaarufu kwa kuvaliwa na watu maarufu na mashuhuri. Na wakati hayo yakiendelea, Gucci walikuwa wanafungua matawi kote duniani, huku wakijitanua kwa kuwa na bidhaa kama nguo, pafyumu mpaka saa. Lakini miaka miwili baada ya vitu hivyo kuzinduliwa, jambo baya linatokea tena. Vasco anafariki dunia kwa kansa, na kwa kuwa hakuwa na watoto, shia yake anapatiwa mkewe, ambaye Aldo na Rodolfo walimshawishi awauzie tu share hizo, hivyo wao wakagawana kampuni 50 kwa 50. Vasco aliwagawia asilimia 50 watoto wake watatu, lakini Rodolfo akamnyima share mwanawe wa pekee Maurizio. Watoto watatu wa Aldo hawakupenda kuendelea kuwepo hapo, kwani walikuwa na share ndogo tu. Hivyo mmoja akafungua duka lake kwa jina la Gucci na mwingine akamfungulia baba yake kesi ya kukwepa kodi, hivyo Aldo akaenda jela.
Na wakati hayo yakiendelea, Bwana Rodolfo aliyemnyima share mtoto wake Maurizio akafariki dunia. Hivyo Maurizio akatoka kwenye kutokuwa na share mpaka kuwa na share 50%. Huyu kijana alikuwa na njaa ya madaraka, hivyo akaona ni bora watoe ndugu zake. Hapa ndipo akatafuta mwekezaji aliyeitwa Investcorp na kwa pamoja wakaichukua kampuni. Lakini wakati Gucci ipo mikononi mwa Maurizio, ilianza kupoteza sifa zake. Haikuwa na hadhi tena, watu wakaacha kuivaa. Ndipo mwekezaji akashauri kuwa ili Gucci irudi kwenye mstari ni lazima Maurizio atoke, na hapo ndipo walipomwondoa na Gucci ikawa rasmi nje ya mikono ya familia. Kampuni ya Investcorp ikiongozwa na Tom Ford ilianza kurudi kwa kasi, huku waigizaji kutoka Hollywood wakivaa Gucci kupita maelezo. Maurizio alikutwa amekufa nje ya ofisi yake, na ikaja julikana kuwa mke wake alimlipa muuaji aende akamuue. Na wakati huo Gucci ilikuwa imefikia mauzo ya dola bilioni 1. Mpaka hii leo Gucci inabaki kuwa moja ya brandi pendwa na zinazoheshimika sana katika ulimwengu wa mavazi. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.